Ningetamani sana wakati nazungumza tushirikiane kwa habari ya nguvu ya kutoa. Nguvu ya nini? Ya kutoa. Ndugu zangu, hakuna aliyetoa Bwana akamwacha. Iko nguvu kubwa katika kutoa. Lakini si kila kutoa kuna nguvu. Unatoa nini? Unaweza ukasababisha nguvu itakayobadilisha maisha yako. Sio kila atoae anaweza akaivuta hiyo nguvu ya kutoa. Ila unatoa nini? Kiwango gani unatoa? Kiwango unachotoa ndicho kinachoweza kusababisha nguvu fulani kutoka kwa Mungu kuja kwenye maisha yako. Kutoa kunaweza kufuta mauti kwenye maisha yako. Kutoa kunaweza kufuta magonjwa kwenye maisha yako. Kutoa kunaweza kufuta ufukara, umaskini, biashara kupata hasara kila wakati kwenye maisha yako. Kutoa sio jambo la kuchezea. Ukipata fursa ya kutoa, usitoe kwa ulegevu. Kutoa huwa ninakuhesabu kama upendeleo wa kimungu kwa mtu anayetaka kubarikiwa. Kutoa ni upendeleo wa kiungu kwa mtu anayetaka kubarikiwa. Ni fursa amepewa na Mungu. Ukijisikia ndani yako kuna nguvu ya kutoa, usiizimishe. Toa, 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 toa mbele za Bwana. Ukiona hiki toa, kwa nabii toa, hapa toa, hapa toa. Yaani kadiri unavyotoa ndivyo unavyosogea kwenye baraka kubwa za kiungu. Baraka ziko nyingi. Kuna baraka za watoto, kuna baraka za kuoa, kuolewa, kuna baraka za kupata kazi, kupanda cheo, kuna baraka za biashara kubwa kubwa, kuna baraka za afya njema, kuna baraka za amani katika ndoa. Kuwa na amani ni baraka. Kuna watu wana fedha, wana mali, lakini hawana amani. Baraka ya amani haipo. Wanakaa kama paka na panya ndani, wanafukuzana, wanakimbiana. Kuna wengine wana amani, lakini baraka za fedha hamna. Amani wanayo, lakini baraka za fedha hamna. Anaiona dunia kama chungu kwake, dunia kama haifai kwake. Ukimkuta anatembea na mume wake, wameshikana mikono, wanafurahi, utajua kwamba nyumbani vimejaa, lakini kichwani kuna waza, wataenda kulala vipi usiku? Chakula hamna, fedha hamna. Sasa unapotoa kwa bidii, hivi vyote, hizi package zote hizi, amani, furaha, upendo, mafanikio, vitu vinaongezeka kwako. Biblia inasema apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Apandaye haba atavuna haba. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Usitake kusubiri eti upate vingi ndio utoe. No. Unatoa wakati ambao Mungu amekupatia kutoa. Na usiseme una. Ukisema huna, unajenga mnara wa kutokufanikiwa. Wa kutokufanikiwa. Mungu anaangalia uaminifu wako. Yesu anasema ukiwa mwaminifu katika vidogo, atakuamini katika vikubwa. Uaminifu katika vidogo ni mtihani mkubwa ambao tuko nao leo. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kuna nguvu kwenye kutoa. Muda usingenitosha kutoa habari za mtu ambaye tunamfahamu kwetu sisi hapa, amekuwa kama role model wetu kwenye kanisa hili, Dorcas. Dorcas amekuwa kama ndio mfano wetu wa kuigwa katika kutoa humu ndani. Nimekuwa nikimtolea mifano mara kwa mara. Dorcas, Dorcas, Dorcas na mjane wa Sarepta. Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa 36.
Maandiko yanasema kulikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Tabita au Paa, yaani Dorcas. Anasema mwanafunzi alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Alikuwa anatoa sadaka nyingi kwa wajane, kwa yatima, kwa watakatifu wa kanisa la kwanza. Huyu mama alikuwa na kiwanda. Alikuwa na kiwanda cha kushona nguo Dorcas. Kwenye kiwanda chake alihakikisha Dorcas anatoa sehemu ya nguo kuwavisha yatima na wajane. Yatima na wajane anawavisha. Anawavisha. Siku moja Dorcas akaugua. Alipougua Dorcas akafa. Akalala mauti. Safari yake ikaisha. Wewe ungeweza kujiuliza, yuko mbele ya Mtume Petro, yuko mbele ya kanisa la kwanza ambalo limejaa miujiza, kwa nini augue mpaka afe? Mbona hakuponywa? Hizi nguvu ziko wapi? Jibu ni jepesi. Mawazo ya Mungu sio ya kwako. Mawazo ya Mungu sio ya kwako. Haimaanishi kama kuna nguvu ya Mungu kubwa ndio mtu wa Mungu hatapitia majaribu. No. Majaribu yapo. Jigundue uko wapi. Ukigundua uko wapi, chochote ambacho kinakukuta ujue kipo katika mpango wa Mungu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutokea kwa bahati mbaya. Hakuna. Huna sababu wala haja ya kumkufuru Mungu. Hey, mbona hajaonekana? Hey, mbona yuko na hivi na hivi? Kweli Mungu yupo? Kweli? No, Mungu yupo na anakuangalia, ila ametaka kwanza upitie unaoyapitia ili utukufu wake uwe mkubwa kesho. Usivunjike moyo. Na mbona pale leo wamejaa wanashuhudia, wiki leo wameshuhudia, lele pale mimi nitashuhudia. No, Mungu anakuona, usife moyo. Usife. Anakukomaza katika safari yako ili uwe na uwezo wa kuhimili baraka kubwa zinazoenda kuachiliwa juu yako. Viongozi wa mahali pale wa zoni ile wakatuma taarifa makao makuu. Wakasema, jamani, Petro yuko wapi? Jamani, mbona Yafa hapa? Haiko mbali na sisi. Wakatuma watu kwenda kumuita Yafa. Wameenda kumwambia, bwana, please usikawie Petro, njoo kwetu tusaidie mazishi. Dorcas, yule mtu mtoaji sana, yule mwenye kiwanda cha nguo, amemaliza safari, safari yake imeisha pale duniani, amelala mauti, tusaidie kuzika. Ha? Dorcas, yule mtoaji nguzo, no. Nakuja, twendeni. Wanafika mlangoni, wanakuta wajane wanalia. Wajane wanafanya nini? Wanalia. Na kilio chao wajane kilikuwa ni kumuonyesha nguo Petro alizokuwa ameshona. Huu ndio utoaji wake, hizi ndio sadaka zake. Ye, tulikuwa tunaishi kupitia yeye. Sasa mtumishi wa Mungu tutakuwa sisi uchi kwa sababu mtoaji wetu ameenda. Petro akasema, mmemweka wapi? Anayetoa hatakiwi kufa. Anayetoa hatakiwi kuzikwa. Anayetoa hatakiwi kufilisika. Anayetoa hatakiwi kufa kabla ya maono yake hajakamilika. Haiwezekani mtoaji huwa hafi kabla ya maono kukamilika. Never. Hamna. Hamna. Anayetoa hafi haraka. Nani amekwambia? Nisikie mimi nakwambia kama nabii. Anayetoa hafi haraka. Hafi haraka hata kama atapitia kile kile, lakini hafi haraka ngo mpaka maono yote ambayo ameitiwa duniani hapa yakamilike. Petro akamwambia, nipelekeni mlipomweka. Wapi? Gorofani. Wakampandisha gorofani. Ameenda gorofani. Maandiko yanasema akawatoa wajane wote wale nje na watakatifu wengine, akasema subirini hapa. Akaelekea yule maiti. Wameshamuosha, wameshamvesha sanda tayari kwa ajili ya maziko. Akaelekea maiti, akaomba, akaita Dorcas au Tabita, ondoka hapo ulipo au amka.
Ujasiri wa kumwamsha aliutoa wapi? Ujasiri wa kumfufua aliutoa wapi? Kwenye sadaka. Kwenye nini? Kwenye sadaka. Maandiko yanasema Dorcas aliposikia ile sauti akaamka. Mahali ambapo roho yake iliwekwa, mahali ambapo uhai wake uliwekwa, Petro alifanya kama anauchukua na kuingiza tena kwenye mwili wake. Rudi kafanye kazi ile tena ya kutoa. Akaamka. Maandiko yanasema akawaita wale watakatifu, akamweka mbele yao Dorcas hali yu hai. Kanisa likafarijika, likatiwa moyo, likaendelea kuenjoy service ya Dorcas. Likaendelea kufurahia service ya nani? Ya Dorcas, kutoa na kuongeza ajira zaidi kiwandani kwake. Maana mtu kama huyu ana kiwanda, hebu fikiria, ana kiwanda cha nguo, ni washirika wangapi walipata ajira kwenye kanisa la kwanza? Fikiria zaka aliyokuwa anaitoa pale kanisani. Fikiria huduma ya wajane aliyokuwa anafanya kanisani. Alafu anakufaje kirahisi? Anaondokaje kirahisi? Utaenda kirahisi kama wewe sio mtoaji. Cha kwako ni cha kwako, Mungu hahusiki nacho, mtumishi hahusiki nacho. Hapo utaenda kirahisi. Ukipata we ni mchoyo, zaka hujui, shukrani hujui, hata usema niandike hii sadaka ya yatima iwekwe tu huko, siku yao watapewa, hujui. Yani wewe ni wewe tu. Ukisha kuwa na umimi mbele za Mungu, Mungu anakuona ni kama mti uliopandwa kwenye shamba alafu hauzai matunda. Kwa hiyo amri yake ni kukatwa huo mti na utupwe motoni. Yaani huko duniani, maana shamba ni dunia na mti ni wewe, huko duniani lakini hauzai matunda, hausaidii chochote. Ni mpapai, amini ni ndizi, mgomba, lakini hauzai. Ni tikiti, lakini hautoi matikiti. Umesambaa tu. Ni nanasi, nanasi hauna. Ni mwembe, lakini hauna embe unalo litoa. Lakini kila siku unafyonza maji na udongo huko juu yako. Unaharibu udongo, unaharibu ardhi, unakula nafasi ya mbegu nyingine. Ni bora uondolewe. Muda wa wewe kuvunwa matunda na watu kufaidika na matunda hauna. Ndivyo alivyo mtu ambaye sio mtoaji. Kama sio mtoaji, ni mchoyo. Manake hauna matunda, hauwasaidii wengine, hautaki kuwepo. Kama hautoi, manake umetenganishwa na uhai. Whether ni shetani kakuhubiria usitoe, au ni akili zako, au ni mumeo au mkeo au mwanao kakwambia usitoe, unatoa sana. Ujue anakutenganisha na Mungu, anakutenganisha na uhai, anakutenga na baraka. Kadiri unavyomtanguliza Mungu mbele kwenye kutoa, Mungu ndivyo anavyokukuza. Kitu hiki nataka usije ukasahau. Kinote vizuri, alafu utakuja kunikumbuka ninachokizungumza. Angalia waliomtembelea Ibrahim. Ibrahim alikuwa na uhitaji wa mtoto kweli kweli. Miaka imeshakaribia 100, mkewe karibu 90, hawana mtoto. Malaika walipomtembelea Ibrahim watatu kwenda pale nyumbani kwake, alipoona tu pap, akapata signal ndani, akasema hawa ni watumishi wa Mungu. Akawaambia, jamani, karibuni nyumbani kwangu, kama mmemjia mjori wenu, basi naomba nipate kibali machoni penu, nikachukue maji kidogo, muoshe miguu yenu, mpate hata mengine ya kunywa, mrudishe moyo. Wakamwambia, fanya kama ulivyokusudia. Ibrahim kaingia ndani. Kuingia ndani sio tena maji, kachelewa kutoka. Akamwita mke wake, mke wangu, nimepata kibali. Anasema nini? Kuna wageni wamekuja. Anasema mwambie house boy aingie bandani haraka, akamate ndama laini, ng'ombe laini mnono, achinje, amuoke haraka. Akamwambia, na wewe chukua unga mzuri, sio unga uliooza, sio unga mchungu. Akamwambia chukua unga mzuri safi ambao hauja expire. Akamwambia tengeneza chakula kizuri, mkate mzuri, tuwaandalie haraka watu wapate kula. Kule ndani haraka mama yule kaenda akachukua unga mzuri. Nyinyi mnajua wakati mwingine mnavyompelekea prophet au mnapelekea watu wengine vitu vya ajabu.
Yaani dona limeanza kuchacha, limeanza kuwa la uchungu, limeganda. Anasema mpelekee mchungaji. Una adabu. Unayalaani maisha yako. Kuku ameanza kuwa na kideli, mshike haraka mpelekee mtumishi. Hii haiwi baraka, inakuwa nini? Laana. Nawaambia laana ni laana. Ukichukua mfugo, chukua mfugo wenye afya ulio mzuri. Kama ni sadaka, sadaka iliyo nzuri. Unapotoa sadaka, sadaka lazima iwe nzuri. Iwe unampa mtumishi, unatoa madhabahuni, unatoa wapi, popote pale, sadaka iwe nzuri. Kibaya usikitoe. Kibaya kula mwenyewe au tupa. Mwenyewe huwezi kutumia, mwenyewe huwezi kula. Kwa nini umpe mwingine? Kwa nini umpe mwingine? Ha? Wakaandaa haraka, wakawapelekea wale watu, wakawawekea bu. Walivyowawekea chakula kile, akasema Ibrahim, yani badala ya maji umeleta msosi. Akasema kuleni bwana zangu kwa unyenyekevu mkubwa, kuleni. Wale malaika wakala wakashiba. Waliposhiba, na Ibrahim hajakaribishwa hata kumwambia sasa umeandaa njoo tule wote, hakuna, wako kimya. Na amesimama kwenye mti wake ule, wa mti wa Mamre ule. Mamre kasimama hivi. Wamemaliza vyote pia, baada ya kumaliza wakapiga mbole. Mke wako yuko wapi? Anambia yuko bandani. Anambia hakika raka ya manda mwakani kirama yakata, majira kama haya mkeo Sara atakumbatia mwana wa kiume. Aha. Sara alikuwa emani. Alikuwa wapi? Emani, jikoni. Akasikia malaika wanatoa unabii, majira kama haya Ibrahim, mke wako Sara atakumbatia mwana wa kiume. Sara akacheka. Washashiba hao. Akacheka Sara kicheko. Ha, malaika akasema, sema Ibrahim, mbona Sara amecheka? Alafu akasema, akaogopa, akasema, wamesikia. Sikucheka mimi. Wakamwambia umecheka. Wakamwambia umecheka Sara. Kuna neno gani gumu la kumshinda Bwana? Tunakuambia mwakani majira kama haya utakumbatia mwana wa kiume. Unaamini au uamini itakuwa hivyo hivyo. Ibrahim asingeomba kibali, tunaomba tulete nabii, watu wa Mungu, naomba niwaletee maji muoshe miguu yenu mpate kunywa. Asingeomba kile kibali, nakwambia angekufa bila mtoto. Walipomwambia nenda kalete maji, akasema sasa sio maji. Akaenda kuandaa chakula, wamekula wameshiba, ndio wananena. Wewe usifurahi kuwa karibu na prophet. Nipo, baba yetu huyu, baba wa kiroho. No, usishei kufurahi hivyo. Baba wa kiroho, baba yetu. Maisha bado yamekwama. Fanya kitu. Pointi kubwa pale, usitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Umetokea mbele za Bwana, umekutana na prophet, toa kitu. Toa kitu. Toa kitu. Hii ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Hakuna kitu na kithamini kwangu kama kutoa. Maisha yangu yote napenda kutoa. Kwa sababu kutoa huwa akumwachi mtu vile vile alivyo. Kuna muinua mtu, kuna mtukuza mtu.